Kwa majina naitwa Themistocles Isidori Masai, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rombo. Leo hii mapema nimealikwa kwenye mkutano wa kijiji cha kata ya Katangara Mlele kwa ajili ya kushuhudia na kusikiliza kero mbalimbali za wananchi, lakini kusikiliza utekelezaji wa shughuli za kimaendeleo kama zilivyoainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kabla ya kuingia kwenye mkutano, ikabidi nitumie nafasi hii kuja kujiangalia kwa macho yangu hayo wanaoenda kuyasoma kwenye mkutano yaliyotekelezwa na serikali. Je, ni ya ukweli na je, yametekelezwa kwa kiwango gani? Hivyo nimekuja hapa shule ya sekondari Mashati, nimekagua ujenzi wa bwalo la wanafunzi ambalo linaitwa bwalo la Adolf Mkenda. Nimejionea lipo katika hatua nzuri na la ubora wa hali ya juu. Lakini nimetembelea jengo la utawala na lenyewe lipo katika hali nzuri, lipo hatua ya mwisho kumaliziwa. Lakini nimetembelea maabara zote tatu. Nimetembelea maabara ya fizikia, nimetembelea maabara ya kemia, lakini na maabara ya biology. Kwa kweli nawashukuru wote waliohusika katika shughuli hii, kwani maabara hiyo ni ya kiwango cha hali ya juu. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaishukuru serikali ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kusema ukweli, Dr. Samia sisi kama Chama cha Mapinduzi anatubeba. Ilani imetekelezeka ipasavyo, na kama chama tutapata vitu vingi sana vya kwenda kuvieleza kwa wananchi. Kwa mfano, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeleta takriban milioni 441 kwa ajili ya hii miradi mitatu ambayo nimetoka kuielezea. Fedha yote imekwisha fika na shughuli inaendelea, na tumejionea bweni zuri la wanawake, tumejionea maabara nzuri, tumejionea bwalo zuri. Tena hili bwalo naambiwa ni multipurpose. Kwanza wanafunzi, shule ina wanafunzi takriban 700, linaweza likawa accommodate wote kwa pamoja wakapata chakula kwa pamoja. Lakini bwalo hili linaweza likatumika kama assembly ya wanafunzi wote. Lakini bwalo hili linaweza likatumika kama chumba cha mitihani ya pamoja. Sio hivyo tu, lakini hata wananchi jirani wanaweza wakalitumia hili bwalo kwa shughuli zao za kijamii kipindi cha likizo, kama shughuli za mikutano ya kijiji, lakini harusi na sherehe mbalimbali. Kama chama tunamshukuru sana rais wetu kwa fedha alizozileta kuweza kutekeleza ilani kama tulivyoahidi wakati tunaomba kura uchaguzi mkuu 2020. Lakini cha kufurahisha zaidi, naambiwa Rais Samia huyo huyo ameleta milioni 281 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wavulana, madarasa 4 ya kidato cha 5 na matundu ya vyoo. Mnaweza mkaona ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi Rombo tutatembea kifua mbele na tutafanya mikutano ya hadhara kwenye viunga vyote, tutawafikia wananchi wote kuwaeleza kazi hii nzuri ambayo ameifanya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Na ninaambiwa kwa heshima kubwa, bweni zuri lile tulilotoka kulitembelea, bodi ya shule hii kwa heshima ya rais wetu imelipa jina kama bweni la Samia. Lakini kwa heshima ya mbunge wetu wa Rombo pia naambiwa bwalo hili litaitwa bwalo la Profesa Adolf Faustini Mkenda. Lakini kwa kumalizia, ndugu yangu, wanasema Shukrani ni kitu kidogo. Nimshukuru sana mwenyekiti wa bodi ya shule hii ya Mashati. Nimeambiwa yeye na mwanaye aliyemzaa ambaye anasoma Marekani wamewatafuta wahisani mbalimbali ambao wamechangia jumla ya milioni 72 katika shule hii. Ni shukrani kubwa sana, na niwaombe Warombo mbalimbali wenye network, wenye ushawishi mkubwa kama mwenyekiti huyu waweze kufanya hivyo, kwani maendeleo ni yetu sote na tunategemea serikali, lakini tunategemea wadau mbalimbali.